Fupi, mfumo huu wa M-Kilimo ni mfumo wa kidijitali ambao unamsaidia mkulima kuweza kuwasiliana na afisa ugani kilimo katika kutatua changamoto zinazomkabili katika uzalishaji katika mnyororo wa thamani. Na mfumo huu unatoa huduma katika sehemu kuu mbili, huduma za ushauri pamoja na huduma za masoko, kwa maana e-extension na e-market. Kufuatia swala la upungufu wa maafisa ugani, ambapo waliona kwamba kuna fursa ya kuweza kuwasaidia wakulima kuweza kupata huduma hii kwa njia ya kidijitali mtandao, ambapo mkulima anaweza kuunganishwa na afisa ugani kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto za.
Katika mfumo huu ESRF ndio ambayo walikuwa waanzilishi. Baada ya kufanya utafiti mwaka 2013 katika mkoa wa Mara na mkoa wa Kagera, tuligundua kwamba wananchi wanataka taarifa nyingi za kilimo ziwafikie karibu zaidi kuliko ambavyo vilikuwa zinawafikia kupitia zile Ward Social Centers. Na hapo ndipo wazo likaja kwamba tuwe na mfumo wa M-Kilimo ambao utasaidia sana wakulima kuweza kupata taarifa kwa karibu. Kulingana na tafiti hizo, tukaweza kuanzisha vituo vya redio mbalimbali kama sehemu 5 hivi, lakini kubwa zaidi kuwafikia wananchi kwa karibu, tukasema tuwe na mfumo wa M-Kilimo ambao tuliufanya na tukaanzisha tukajifanya majaribio katika maeneo ya Ikungi, Ileje pamoja na Bunda, lakini baadaye tukasema lazima tuende kitaifa. Kitaifa mnakwendaje? Ndio tukaongea na Wizara ya Kilimo ambapo tunashukuru walipokea vizuri sana, tukaboresha na ndio maana tuko leo mpaka hapa tulipo. Kwa mfumo wa sasa hivi unatumika nchi nzima kama ulivyosikia, na matokeo ni makubwa sana.
Habari za mchana. Naitwa Emmanuel Kagongo, natokea Multix kama mtu wa masuala mahusiano na biashara. Sisi kama Multix tumekuwa technological partners, tumekuwa wenza wa ESRF kwa upande wa teknolojia kuweza kujenga huu mfumo. Baada ya ESRF kufanya tafiti zao, waliweza kutushirikisha sisi kama washauri wa teknolojia, tukaweza kuwashauri kwa the best technologies ambazo zinaweza kutumika kuweza kulitafsiri hili wazo kwenda katika vitendo. Na tunashukuru kwamba mchakato wetu tumeweza kushirikiana vizuri pamoja na Wizara ya Kilimo na ESRF, tumeweza kujenga mfumo ambao kwa sasa hivi unatumika vizuri, na kikubwa kabisa ambacho nashukuru sasa hivi ni kwamba wizara kama wizara kiteknolojia wameweza kubeba huu mfumo na kwamba kwa sasa wanaweza kuendesha wenyewe vizuri bila kuhitaji ile assistance ya kila siku. Kwa hiyo ni vizuri wakati tunafanya zile trainings, wenzetu wa wizara waweza kuelewa vizuri.
Tumeanza mchakato wa usajili wa wakulima. Tumekuwa na platform mbalimbali, lakini zote zitaunganishwa chini ya kitu kinaitwa nini? M-Kilimo. Ndio itakuwa ni climax ya usajili wa wakulima. Lakini huu mchakato wa usajili wa wakulima unahusisha vile vile kuwasajili maafisa ugani. Kwamba unapomtambua mkulima lazima umtambue anayempa huduma huyo mkulima. Na katika mchakato wa kumsajili afisa ugani tunamtambua huyo afisa ugani yuko wapi, yuko kata gani, ana elimu gani, ana uzoefu gani, amekuwepo kazini kwa muda gani. Kwa nini tunazitaka hizi taarifa? Katika bajeti yetu ya mwaka huu, katika fedha ya extension tuliyotenga, moja ya eneo ambalo tunalizungumzia ni tutakuja kufanya retraining ya maafisa ugani. Kwa hiyo lazima tuwatambue hawa maafisa ugani. Inawezekana mwingine kutokana na mabadiliko ya teknolojia ameajiriwa miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo ni vizuri tukamjua aliyegraduate juzi Sokoine, inawezekana yuko more equipped with a modern technology kuliko aliyegraduate miaka 15 20 iliyopita. Kwa hiyo tunafanya mchakato vile vile wa kuwasajili maafisa ugani na kuwafahamu hao maafisa ugani wako located wapi. Kwa hiyo taarifa yetu hii ambayo naitoa kwenu, kwanza tutaeleza mpaka sasa tumeshasajili wakulima wangapi na malengo yetu ni kufikia angalau kwa awali wakulima wangapi na njia hizo za usajili zinazofanyika. Zoezi hili la usajili wa wakulima linafanyika kwa njia ngapi? Mbili. Moja ni njia ya mkulima kwenda kwa afisa ugani. Pale kwenye kata kama afisa ugani yupo, mkulima anaenda kwa nani? Kwa afisa ugani ye mwenyewe, anaenda kujisajili. Kwa hiyo ataenda na namba yake ya simu, Atapeleka jina lake na details zake, afisa ugani atamsajili katika mfumo. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni mkulima ye mwenyewe anaweza kujisajili kwa kutumia simu yake ya mkononi. Anajisajili vipi kwa simu yake ya mkononi? Na sisi wote hapa tuna simu. Atabonyeza star 152 star 00 reli, atafanya ile kupiga. Akipiga ataona neno huduma za serikali. Akiona neno pale kwenye huduma za serikali ataenda namba 7. Atachagua namba 7 ambako kuna kilimo, koma ufugaji. Kwa hiyo atachukua namba 7. Ata click. Ataenda, itakuja bango ambalo linaonyesha huduma zilizopo kwenye kilimo. Kwa hiyo atachagua namba 2. Akichagua namba 2 atachagua M-Kilimo. Akishaingia kwenye M-Kilimo atajikuta kwamba wewe kama hujasajiliwa itakuonyesha kwamba umesajiliwa, lakini itakuonyesha huduma unazotaka kuzipata. Je, unataka bei za mazao, unataka kuuza mazao, unataka kununua mazao, unataka ushauri ama nini? Kwa hiyo kama ni mtu umepata tatizo, unaenda namba 4 kwenye ushauri. Kama umeshapata kuna tatizo unataka litatuliwe. Kwa hiyo ukiingiza namba 4 itakuletea ina mfano mimi hapa nimeshajisajili Hussein Bashe. Kwa hiyo nasema tafadhali andika kwa kifupi hitaji lako la ushauri. Kwa hiyo ukishaandika hitaji lako la ushauri utaeleza either nimeshambuliwa na wadudu shambani. Utasukuma hiyo message kwenda, and then ile message itakwenda kwa afisa kilimo wako either wakata, itaenda kwenye mfumo, lakini itakapoenda kwenye mfumo itaenda na jina la mkulima na namba yake ya simu na shida yake. Wewe ile ikishapokelewa, afisa kilimo wa eneo lile, na hii mfumo sisi tunaumonita kutoka huku makao makuu, tunaangalia je, huyu mkulima kahudumiwa in real time? Kwa sababu kama uko Nzega itaonyesha huyu ni mkulima wa wapi? Wa Nzega, kwa sababu unaposajili unasajili jina lako, kata ulioko, kijiji uliopo, kila kitu. Kwa hiyo itakapoingia kwenye mfumo sisi tunaona kwamba mkulima wa kijiji cha Nhobola Nzega anaitwa Huseni, amepeleka shida yake na sasa yamepita masaa mawili hajahudumiwa na afisa ugani. Then watu wetu wa makao makuu wanachukua hatua ya kuwasiliana na mkulima na kuwasiliana na afisa ugani wa eneo husika kumwambia kwa nini hujamhudumia huyu mkulima mpaka sasa. Kwa hiyo hii ni hatua ya awali ambayo tumeianza. Sasa kwa nini tunataka? Cha kwanza tumesema kwamba nia yetu ni kuwatambua wakulima wetu. La pili ni kutambua maafisa ugani tulionao waliopo na elimu zao na uzoefu wao na shughuli ambazo wamekuwa wakifanya kwa siku zote, ili itusaidie sisi tunapoanza safari ya kufanya kudevelop training manual za maafisa ugani, tujue tunamtrain nani kwa ajili gani. Sasa mpaka sasa kwa kipindi hiki kifupi tumeshasajili wakulima 1,979,662 na maafisa ugani ambao tumeshasajili ni maafisa ugani 6,840. Lakini kwa kipindi hiki kifupi maswali ya wakulima ambao tayari tumeshapokea na yamekuwa attended ni maswali 7,792 ambao wakulima tayari wameshaanza kuuliza, ambao wameshajisajili. Sasa tunafanya hii press kuwaambia kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuwataka wakurugenzi wa halmashauri wote nchini kuwa facilitate maafisa kilimo wao wa wilaya ili shughuli hii ya usajili wa wakulima ifanyike kwa kasi tunayotarajia. Kwa hatua ya awali tumejiwekea lengo la kusajili angalau kaya za wakulima milioni 6 kwa hatua ya awali. Hii kwa sababu tukiangalia household survey ya watu wetu katika nchi yetu ni kwamba tunazungumzia population ya Watanzania milioni 60 Na tunapozungumzia milioni 60 kwa takwimu zetu tunaona, na hizi ni takwimu za NBS, tunazungumzia asilimia 59 imejiengage kwenye kilimo. Maana yake unazungumzia watu milioni 30 na kidogo. Sasa hao watu milioni 30 na kidogo, maana yake ni kwamba ukichukua kwa kila kaya moja ambao ni wastani wa watu 5 mpaka 6, kwa hiyo sisi tunajiwekea lengo la angalau minimum ya kusajili kaya za wakulima milioni 6. Kwa hiyo tunaamini kwamba atasajiliwa mkulima mmoja kutoka katika kaya moja. Kwa hiyo huyo mkulima mmoja atarepresent ile kaya, maana yake ni kaya milioni 6 kwa hatua ya awali. Hili ni jambo jipya tunalolifanya, tutakuwa tunaendelea kufanya maboresho as we move forward. Lakini climax yetu siku moja ni matarajio yetu tuwe kwenye chumba kama hiki kikiwa kina call center, kwamba mkulima popote kule anaweza akapiga simu bure kuingia pale. Lakini hii ni base, kazi ya awali ambayo ni lazima iwe perfected. Kwanza kuwasajili wakulima wote na kuwatambua kila mmoja yuko wapi. Hatua ya pili kuwasajili maafisa ugani, na hawa maafisa ugani tutaweza kuwaallocate kwamba ukienda wilaya ya Nzega, kijiji tarafa ya Nyasa, tutajua kwamba tarafa nzima ina maafisa ugani wangapi na ina wakulima wangapi, wako scattered katika vijiji vingapi, na mwisho tutakuja kujua kwamba wanazalisha mazao gani. Huko mbele nia yetu ni kwamba tutafika mahali tukilinki mifumo yote, tutaweza kumtambua mkulima, productivity yake, kila kitu na shida ambazo amekuwa akikabiliana nazo. Sasa katika mikoa yetu ya Tanzania, kati ya hawa wakulima, mikoa ambayo ni ya mwisho mpaka sasa ambayo imesajili wakulima wachache ni mkoa wa Pwani, umesajili wakulima 14,784. Mkoa wa Mtwara umesajili wakulima 28,000. Mkoa wa Iringa umesajili wakulima 20,000, Tanga 41,000 na Arusha 48,976. Hii ndio mikoa ya mwisho. Mikoa ambayo mpaka sasa inafanya vizuri, inaongoza, sio inafanya vizuri, inaongoza ni mkoa wa Morogoro, umesajili wakulima 153,977. Mkoa wa Njombe umesajili wakulima 153,158. Mara wakulima 148,872. Tabora wakulima 120,614 na Kilimanjaro wakulima 120,604. Hii ndio mikoa mitano ya kwanza inayoongoza na ile mitano ya mwisho ambayo nimeitaja. Na kwa nini hili jambo ni muhimu sana? Na mimi ningeendelea kusisitiza kuzitaka halmashauri. Halmashauri ili tuweze kumhudumia mkulima, hata wewe ukienda benki wanaita KYC ile, know your customer. Huwezi kumhudumia mteja kama humfahamu. Kwa na sisi tunaanza safari ya kuwafahamu wakulima, na hili ni jambo la msingi sana, na ni vizuri wakurugenzi wa halmashauri wakajua kwamba wana wajibu wa kuwasaidia maafisa kilimo wa wilaya kufacilitate hili. Lakini la pili, ndani ya wizara, kwa sababu naibu katibu mkuu yuko hapa, atawaandikia wakurugenzi wa bodi za mazao ya kilimo ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo zote zishirikiane na wakurugenzi wa halmashauri katika maeneo husika ili kuufanya huu mchakato wa usajili wa wakulima unakuwa efficient and effective. Ni lazima washiriki wakurugenzi wa bodi za mazao. Mkurugenzi wa bodi ya tumbaku ofisi yake iko Tabora, ni lazima ashirikiane na halmashauri za Kaliua, halmashauri za Urambo, halmashauri za Uyui, halmashauri zote za mkoa wa Tabora ambazo zinazalisha mazao anayoyasimamia tumbaku. Na kwa nafasi hii hakuna mkulima anayelima zao hili moja. Mkulima wa tumbaku analima mahindi kwa ajili ya chakula, analima mpunga, analima labda sasa hivi kwenye maeneo ya tumbaku analima sana alizeti kama additional crop ya kibiashara. Kwa hiyo ni lazima mkurugenzi wa zao la tumbaku ashirikiane na halmashauri anazofanya nazo kazi. Kati ya halmashauri 27 zinazolima tumbaku, lazima mkurugenzi wa bodi ya tumbaku ashiriki nao. Kati ya halmashauri 57 za pamba, mkurugenzi wa bodi ya pamba lazima ashirikiane na hizi halmashauri. Kati ya mikoa zaidi ya 17 sasa hivi ya korosho, mkurugenzi wa bodi ya korosho lazima afanye nini?
Ashirikiane na wa halmashauri katika ku make sure kwamba maafisa kilimo wanakuwa facilitated kufanya hii kazi ya kusajili wakulima. Kwa hiyo tulisema kwamba tuweze kuongea na nyinyi kuweza kuwaeleza hili jambo, na hii ni hatua ya awali, kwa sababu tija haiji kwa jina la Roho Mtakatifu wala kwa dua za kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtaja Mtume Muhammad. Tija ni matokeo ya hard work. Na tija ni lazima umtambue huyo unayemhudumia, kwa sababu unatakiwa kumtibu, lazima umjue. Huwezi kumtibu kwa kutokea ofisini, lazima tumfahamu. Na njia ya kwanza ya kumfahamu ni kumsajili mkulima na taarifa zake. Mmeona katika bajeti yetu safari hii ambayo tunaanza hivi karibuni, naamini kabla ya msimu wa kilimo mchakato wa kugawa pikipiki utafanyika, si ndio? Na vile vile tutagawa smartphone kwa maafisa ugani wote. Kwa nini tunagawa smartphone? Kwa sababu wataalamu wetu wana design app. Kwa sababu sasa hivi unajisajili kwa simu ama kwa web, kwa kutumia website, ambapo unaingia kwenye website ya Wizara ya Kilimo, halafu unakutana na wanaita extension services ambayo ni exts.kilimo.go.tz ndani ya website ya Kilimo. Kwa hiyo sasa huyu afisa ugani anatumia hizo njia mbili kumsajili mkulima. Kwa hiyo sisi tutawapatia simu hivi karibuni za smartphone maafisa ugani, na hizi simu zitawekewa app. Hii app ndio itakayotumika kufanya hiyo kazi ya usajili, na app itakuwa ina details zinazotakiwa ili ziweze kukidhi mahitaji. Uzuri hili ni jambo la teknolojia, lina mabadiliko, linaongezeka kila siku, na sisi tunatengeneza mfumo ambao utaweza kuwa updated every day kutokana na mahitaji na challenge tutakazokutana nazo. Kwa hiyo nawashukuruni sana.